Somo la leo kwa wanaoandika, kichwa cha habari nimekiandika ni nuru. Nuru. Kwa hiyo panapokuwa na nuru, giza linakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wengi tunaelewa maana ya nuru au mwanga. Mwanga, ili mwanga uweze kuonekana lazima giza liwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini maana ya nuru au nini maana ya mwanga? Maana ya nuru, kazi yake kubwa ni kuangaza. Inaangaza wapi? Inaangaza penye giza, ili wewe na mimi tuweze kuona nini ambacho kimejificha ndani ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Wakristo sasa, tukija katika maandiko matakatifu, nini maana ya nuru? Tunapozungumza neno nuru au mwanga, kwa sisi ambao watu tumeshamjua Mungu, hapa tunamzungumzia ni Yesu Kristo. Ndio nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndio nuru ambayo imekuja kutuangaza sisi ili tuweze kuifuata, kwa sababu tulikuwa gizani kabla ya nuru haijaja, tulifanya dhambi, lakini sasa nuru imekuja kututoa kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, nuru hii imekuja kuangazia watu wote watakaoiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui naeleweka naposema kwamba nuru hii imekuja kwa ajili ya watu wote ili waangazie kwa yeye yoyote yule atakayeiona. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Haijalishi wewe uko upande gani. Kinachotakiwa tu kwamba wewe hiyo nuru ukiona na ukaifuata, basi tayari itakuangazia, itakuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie maandiko matakatifu. Matendo ya Mtume 10:34. Matendo ya Mitume 10:34. Sawa.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioenewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nitaka kuonyesha nini? Kwamba nuru hii haikuja kwa watu wa Israeli tu peke yao. Hapa Petro, ukianzia huku mwanzo, inaonyeshwa kwamba kuna mtu wa mataifa ambaye naye alikuwa akiomba. Baada ya kuomba, malaika akamtokea kwamba hiyo ni nuru sasa imemtokea. Akaagizwa kwamba mtafute Petro ili aje kwa ajili ya kuomba ili nyumba yako na ndugu zako waweze kupona.
Basi naye huu mtu wa mataifa hakuweza kukataa, bali alitimiza hayo maono au maagizo aliyoagizwa na ile nuru. Akafanya hivyo, akamfuata Petro, akamchukua, akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Kweli wakafanya maombi. Ndani ya maombi Roho Mtakatifu akashuka, na watu wa pale, ndugu jamaa na marafiki, nuru ikawatokea, wakampokea Roho Mtakatifu kama wana wa Israeli wale mitume ilivyokuwa imewatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukasema kwamba kumbe hii nuru haikuja kwa ajili ya watu wa Israeli peke yao. Nuru hii ilikuja kwa ajili ya watu wote ambao wataiona na kuifuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tutasoma Matendo ya Mitume 12:7.
Ndio.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe hapa tunakumbushwa kwamba tuwe watu wa nuru. Ukiwa mtu mwenye haki na mwenye kumpendeza Mungu, basi hata kama utakuwa kwenye magumu ya kiasi gani, hiyo nuru itakufikia popote pale, uwe gerezani, uwe hospitali, au uwe na shida yoyote ile. Hapa tunaona Petro alikuwa amekamatwa, kapelekwa gerezani, lakini ghafla malaika akamtokea na nuru ikamwangaza kwamba inuka, vaa nguo zako na uondoke. Petro kirahisi rahisi alikuwa haelewi na alikuwa anataka kusita, hakuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi Wakristo wa leo tunakumbushwa kwamba tayari sisi tumeshaiona nuru. Tulioko hapa mahali tayari tumeshaiona nuru na tumeshaipokea nuru. Sasa kinachotakiwa tuzidi kuifuata hiyo nuru katika haki na katika njia ambazo zinazostahili, kwa sababu nuru hii ni hiari ya mtu kuifuata au kutoifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie tena Waefeso 5 sura ya 5 mstari wa 7. Tuone namna nuru inavyofanya kazi.
Tasoma Waefeso 5 mstari wa 7. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunaaswa, hebu rudia tena.
Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kama tayari tumeshagundua sisi ni watu wa nuru, inatakiwa tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa nuru tushirikiane katika ile nuru, kwa sababu zamani tulikuwa gizani, lakini sasa tumeshaangazwa na nuru yetu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Tunaambiwa kwamba tunda la nuru ni katika wema na haki zote. Basi nasi yatupasa kuwa watu wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelea mpaka mstari wa 15, wa 14.
Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaaswa kwamba wewe tayari umeshakuwa mtu wa nuru. Hebu epuka matendo ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umeshaipokea nuru, na ukisha kuipokea nuru tayari wewe umekuwa na mwanga wa kuona maovu na kuona mambo ambayo hayastahili na ambayo hayampendezi Mungu. Hivyo inatupasa tuzingatie kuepukana na mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Mstari wa 13. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Ana maana gani sasa? Kwamba mambo ambayo ni ya giza yanakemewa na nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeshakuwa mtu wa nuru, jaribu kukemea mambo ya giza, mambo maovu. Tusikae tukarizika tu kwa sababu sisi tumeshaiona nuru, basi tukarizika na hii nuru yetu. Hapana. Kumbe tuna wajibu sasa wa kukemea yale ambayo tunaona hayafai, yale ambayo hayampendezi Mungu, ili tuendelee kuwa watu wa nuru na watu wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mstari wa 14.
Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kumbe kuna watu ambao wako kwenye nuru lakini bado wana sita sita, bado kama wanasinzia sinzia, kwamba kama anaiona nuru vile, kama haioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahimizwa kwamba tuamke, tayari nuru umeshaiona. Amka, toka kwenye maovu, ili sasa nuru iendelee kuangaza kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sasa Mwanzo 19 mstari wa 15.
Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akawawia kukawia, nao wale watu wakamshika mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu rudia tena kwa sauti kubwa watu waelewe.
Mwanzo 19 mstari wa 15.
Ndiyo. Sawa kabisa. Kabisa.
Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomuhurumia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Lutu, nuru imemtembelea. Malaika wamekuja, wamemwangazia, wakamhurumia kwamba huu mji unaenda kuteketea, lakini kuna mtu wetu wa haki ambaye ni Lutu. Malaika wanamwambia ondoka, lakini bado alikuwa na ile hali ya kusitasita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii hata Wakristo wengi bado tuna ile tabia. Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi, bado unakuwa unajivutavuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Lutu hapa anatukumbusha kwamba alitembelewa na malaika wakamwambia ondoka, huu mji unaenda kuteketezwa, lakini bado akawa anatamani tu aendelee kukaa kwenye uovu ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru imeshakuangaza, lakini bado mtu anataka kung'ang'ania kubaki kwenye giza. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa leo tumekumbushwa tusifikie hatua ya kushikwa mkono. Usifikie hatua ya kushikwa mkono na Roho Mtakatifu kwamba toka kwa nguvu, wakati nuru tayari umeshaiona. Ukiwa wewe Mkristo ambaye tayari nuru umeshaiona, Roho Mtakatifu akikusemesha mara mbili mara tatu inakuwa haipendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea kidogo hapo tuone.
Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Mstari wa 17. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde la bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamwagiza na kumwelekeza, Bwana usitazame nyuma. Wameshamtoa kwa nguvu. Usitazame nyuma, kwa sababu ukitazama kuna mambo mabaya atakukuta. Endelea tumalizie.
Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe amezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu niukimbilie, nao ni mdogo. Nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitaungamiza mji huu ulionena.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu Luka mpaka hiyo hiyo 19 mstari wa 23 26 ili tuone ni kwa namna gani watu ambavyo wanaendelea kuing'ang'ania hiyo giza. 23 hadi 26.
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo hapo nilikuwa nataka wote tuelewe. Nuru imeshakuangaza, lakini bado kuna watu watalitazama giza tu. Tunaona mke wa Lutu pamoja na malaika kuwavuta kwa nguvu, kuwatoa katika mji wa giza ili waepukane na kifo. Lakini bado wewe ulioko mahali hapa na sehemu zingine tofauti utatazama tu kurudi kule ulikotoka gizani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yametukumbusha. Maandiko haya yanatukumbusha kuwa sisi tayari tumeshakuwa watu wa nuru. Tumeshakuwa watu wa nuru, basi tusiwe kama mke wa Lutu au na watu wowote ambao wanatamani kurudi dhambini kule. Kule tayari wewe umeshaaga. Wewe sasa hivi ni mtu safi, mtu wa mwanga. Ukienda ukipata shida yoyote, ukienda mahali popote pale, nuru itakuangaza.